Bwana, ni mashindano ya timu yaliyoandaliwa na Skylight Club ya Skylight hapa Kijichi Mbagala, na yanaendelea kwa hatua ya awali, kwa maana ya kwamba timu zilikuwa 8 na sasa niko meza namba 1, meza namba 1, meza namba 1 ambayo niko na Ali, atasema ni anacheza na nani, yeye anatokea timu gani na wanacheza dhidi ya nani na matokeo ni ngapi kwa ngapi. Ali, mambo vipi?
Safi kabisa, kwema.
Safi. Bwana, mnacheza na nani?
Sisi tunacheza na Skylight B.
Skylight B.
Yes.
Na matokeo yapoje mpaka sasa?
Matokeo mpaka sasa hivi ni 9-8, tunaongoza kwa goli moja.
Nyinyi mnaongoza 9.
Tunaongoza sisi tuna 9, wao wana 8. Skylight wana 8, sisi tuna 9.
Lesi ya 13.
Resi ya 13.
Asante sana na nikutakie wakati mwema kwenye mechi yenu ya kwanza kwa robo finali.
Asante sana.
Asante. Hivyo ndo ilivyo na nakwenda sasa kwa Skylight B. Kama unavyoona mchezaji Makapenga kwa maana ya anaitwa Ozili anacheza dhidi ya Shafi, na hii ndio meza ya Skylight B. Sasa nani nizungumze naye hapa? Je, nani nizungumze na nani? Bwana, mambo vipi?
Safi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Tito. Tito.
Unaitwa Tito.
Ndio.
Mnacheza dhidi ya
Tunacheza dhidi ya Livingstone. Tunacheza dhidi ya Livingstone.
Lovington.
Livingstone, yes.
Okay. Matokeo naona mmezidiwa kwa goli moja kwa maana 9-8.
Ni kweli ila zinarudi. Frame hii hapa ndio game inarudi.
Narudi au sio?
Tunakuwa sawa.
Kwa maana unamwaminia Shafi anaweza kuscoreboard,
Shafii anamaliza, anaingia Kondo anamaliza hapo.
ata level scoreboard na.
Ata level scoreboard hapo inakuwa imeisha.
Asante sana na nikutakie ushindi mwema.
Asante sana.
Yes. Kama nilivyokuambia ni meza namba 1, Lovington dhidi ya Skylight B, na sasa nakuja meza namba 2 ambayo matokeo ni 11-10. Matokeo ni 11-10. Niko na kapteni wa Vegas, mawili matatu. Tuzungumze mawili matatu juu ya game yenu.
Game tough, tunapambana.
Game tough.
Wachezaji wote ni wazuri. Ila matokeo sio mabaya mpaka sasa tunaongoza. Tutafuta goli 2. Inshallah Mungu atajalia tutashinda. Asante.
Kwa hiyo Bilianti bwana wana moto sana. Mara kwanza walikuwa wamewazidi kwa maana kwamba walikuwa wanaongoza wao 10-9.
Ni wazuri, wachezaji wazuri. Hamna mchezaji mdogo kwenye pool table. Ukikosea mchezaji anafanya vizuri.
Lakini unazungumziaje timu ambayo pengine watupia magoli ambao unawaona ni viongozi kwa maana ya katibu na mweka hazina wa TAPA wako katika timu hiyo wamekuwa wakiwasumbua baadhi ya wachezaji wako?
Na ndio maana nasema mchezo wa pool table ni mchezo wa makosa. Hata game ambazo wachezaji wangu wamejifunga kama Salim DS, Janja, zile game tatu wewe huwezi ukazania kama hata White itaenda hapo. White ina iko sawa, inaenda naguswa na mpira, naguswa na mpira naingia. Kwa hiyo bahati hizo zote zipo. Mchezaji anacheza vizuri na anashinda. Kwa hiyo wamejitahidi, wamecheza vizuri.
Nikutakie ushindi mwema.
Asante sana.
Yes, huyo ni captain na mkurugenzi wa Vegas Pool Club. Hapa nakwenda kwenye meza ya Bilianti. Bilianti Pool Club. Sasa nizungumze na nani? Nizungumze na mwenye timu au nizungumze na wasajiliwa, mamluki, wapiga ndondo, viongozi?
Piga ndondo.
Bwana
Toki nilimpa Alfani.
anaitwa Halfani ndo mkurugenzi wa Bilianti.
Nimeweka.
Mambo vipi sasa? Mlikuwa mnaongoza 10-9 na sasa mnaongozwa nyinyi 11-10.
Kwa ni aje? Ndio tu.
Wao wanatafuta 2, nyinyi mnatafuta 3.
Kwa matokeo ndio wanaongoza, lakini kiuwezekano kwa kushinda sisi tuna uwezo mkubwa sana wa kushinda, kwa sababu mpaka hapa tayari wanatuogopa.
Wanaogopa kabisa.
sana, wanatetemeka sana, wanatetemeka.
Hiyo unafikiri inaongezwa na nini? Yaani kwao kuwaogopa inaongezwa na nini? Je, ni viongozi ambao wameweza kuongeza nguvu kwenye timu yenu?
Hapana, hii ndio umuhimu wa vishimo vidogo vya Tabata. Vile vishimo ambavyo mnaviogopa vya The Brilliant ndio matokeo yake haya hapa.
Bwana, mimi sina neno, nikutakie ushindi mwema.
Shukrani.
Haya baba. Bwana, hiyo ni meza namba 2. Meza namba 2, meza namba 2. Mechi kati ya Vegas dhidi ya Brilliant ya Tabata. Niko na Juma, mzawa kabisa kwenye klabu ya Skylight. Bwana Juma, unazungumziaje mashindano ya timu kwa mara ya kwanza ambayo nafikiri kwa mara ya pili Kwa mara ya pili ambayo yanafanyika hapa Skylight?
Ndio, mashindano yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano yanaenda vizuri na sisi Kijichi mambo tunashukuru kwa kuiwakilisha Temeke yetu.
Unazungumziaje pia usajili ambao tumeona kwenye timu yenu ya Skylight A? Mmekuwa mna usajili wa wachezaji kama watatu, lakini wawili ndio nawakumbuka kwa maana Tonya na Tony. Lakini pia matokeo yenu sijajua mpaka sasa hivi nani kapita kwenda raundi ya nusu finali.
Matokeo yetu bado tunapambana, lakini na imani tunapita.
Kwa hiyo ni mapumziko.
Ni mapumziko, bado mashindano hayajaisha.
Matokeo ni 10-9. Nani anaongoza?
10-9. Wanaongoza nini hawa Shooters?
Shooters. Usajili wenu mnazungumziaje kwenye timu yenu ya Skylight A? Kwa maana kwamba Shafi pamoja na wachezaji kama Elvis imewapeleka Skylight B baada ya kuwa mmeongeza wachezaji kama Tonya na Tony.
Sio hao tu walokuja, kuna wengine nao zaidi watakuja wengine.
Kwa hiyo bado mnaendelea kuimarisha kikosi.
Surprise, surprise, kuna wachezaji wakubwa wawili watakuja.
Basi bwana, mimi nikutakie ushindi mwema kuelekea nusu finali.
Haya, asante.
Asante. Huyo anaitwa Juma kama mdau wa pool table hapa Skylight kwa maana ya Kijichi, na matokeo yao kama unavyoona, wao wana 9 na hizi 10 ni za Shooters. Wacha nitafute msemaji wa Shooters na nipate mawili matatu, aniambie vipi game yao wanaizungumziaje. Yes, hawa hapa wako wanapiga story mbili tatu.
Ya labda hapa nikae sawa na nitangaze
Hawa hapa wamekutana, wanapiga, wanaweka mambo yao sawa, kwa maana kwamba labda ni substitution kutoka mchezaji mwingine kwenda mchezaji mwingine, kama kuna mchezaji ambaye amefanya tofauti na ambavyo wao walitegemea.
linalofuata. Meza ambayo anacheza dogo, meza anayocheza dogo, hiyo meza
Lakini
sio ya kamari, ni meza ambayo imechezeka ngumi za tu za kawaida na kila mtu anaruhusiwa kucheza hapo.
mambo vipi? Mambo vipi?
Poa, vipi?
Bwana, tupo hapa Skylight kwa maana kwamba kwenye mashindano ya timu ambayo ni kwa mara ya pili kama Skylight inafanya
Sio meza ya chochote kitu, meza ambayo nimesimama hapa sio meza ya chochote kitu. Hizo mbili umeona dogo kesho. Hii meza sio ya chochote kitu, ni meza watu wanatakiwa kucheza kawaida, ila
vipi? Unazungumziaje mashindano toka yameanza mpaka sasa hivi? Unazungumziaje mashindano haya?
Mashindano yapo vizuri, yana ushindani mkubwa.
mkishika katika hiyo frame yenu mshikane kwenye hiyo frame.
So far bado kuna timu hazijafuzu zinapambana na kuna timu zishafuzu.
Meza hii ambayo inakuja kusimama tena hapa, hii ni meza ya papande
Kwa mashindano yapo sawa mpaka dakika hii. Sawa.
Asante. Nilikuwa nazungumza na Juma juu ya timu zetu mbili kama Skylight, timu zenu mbili kama Skylight,
wax left, wax nini hapa,
nikizungumzia sana sana kwenye timu ya Skylight A ambayo mmefanya mabadiliko kwa kuingiza wachezaji wawili kwa haraka haraka, wawili na wawili mmewapeleka Skylight B, kwa maana labda Shafi na Elvis, sijajua kama kuna mwingine.
meza ya papande. Nikiweka mipira ya njano na nyekundu hapa nawafukuza. Meza zilizobaki zinaendelea na mashindano.
Je, usajili wenu ambao mmeongeza wachezaji hao wawili na mpaka sasa bado mna demadema kwa matokeo ya 9 kwa maana mmezidiwa goli moja.
Jamalo ananiambia kwamba shisha ipo. Jamalo ananiambia shisha ipo.
Nini maoni yako?
Jamalo ananiambia sigara za aina yote zinapatikana hapo, na watu wa jikoni pia wamenipa maelekezo ambayo lazima niyafuate, kwamba au pilau bobu bobu dada jikoni, dada dau bado lipo,
Kununua au kufanya usajili wa wachezaji wawili haina maana wakifika tu watatupa matokeo chanya. Hiyo sio maana yake. Tupo kwenye kuboresha timu, hata tukifungwa bado sio sababu eti kwamba wao wawili wamekuja ndio watupe matokeo direct. Hiyo sio sawa. Tupo kwenye kuboresha timu, muda utafika timu itakaa sawa kwa wote.
mishkaki ya kuku kienyeji
Nikutakie ushindi mwema.
Shukrani sana.
ya ng'ombe, mambo yote pale bado yapo.
Bwana, bado Niko na anaitwa Norbert Kobelo, sio kapteni lakini anaweza kunipa mawili matatu kwa sababu wao ndo timu ya kwanza kuingia nusu fainali kwenye mashindano haya.
Kuna 8-9 hapa kati ya Skylight B wanacheza na
Norbert Kobelo, mambo vipi?
Naam. Poa poa.
Morningstone. Morningstone wana 9, Skylight B wana 8.
Mmeshaingia nusu fainali kwenye
Ndio.
Nikija hapa kuna Urinari 11 11
mashindano haya ya timu ambao wameandaliwa na Skylight hapa Kijichi.
Ndio.
11 Brilliance na Vegas 11 11 11.
Unazungumziaje mechi yenu ya kwanza kuelekea mechi yenu ya pili ambayo ni nusu fainali?
Nikija hapa meza imepinduka,
Kikubwa mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutusimamia vyema katika mchezo wetu wa game la kwanza.
Skylight A wana 9.
Tumecheza vizuri tukafanikiwa kupata ushindi, ushindi mzuri, ushindi mnono 13-2, na kikubwa ni kwamba washabiki zetu watarajie mambo mazuri kwa sababu tumejiandaa kwa ajili ya game za leo na tunahakikishia tutafanya vizuri.
Oh, Kisoge Sky. Shooters wana 10,
Asante. Mmecheza na timu ya Wandewa.
Shooters 11 au bado au ni break?
Unaweza kuniambia mchezaji hata mmoja, kwa sababu mimi nimechelewa. Niambia mchezaji hata mmoja ambaye pengine ni tishio katika timu ya Wandewa mpaka kufikia kupata goli mbili.
Ni break. Haya, meza kati ya Shooters na Skylight A kuna break.
Ukisema tishio, kwa maana unazungumzia Tanzania, si ndio?
Shooters na Skylight A kuna break. Wanaongoza Shooters 10, Skylight A 9.
Wandewa, nitajie mchezaji mmoja tu ambaye pengine maana mimi timu ya Wandewa ni kama timu.
Hapa niko kwenye meza wasema chochote,
Okay, sikia basi, kuhusu kuzungumza neno tishio, kwa upande wetu
matajiri wako hapa wasema chochote, wako matajiri wasema chochote.
hatujawahi kuwa na mchezo ambao tumekutana na timu tishio.
Hujanielewa. Hujanielewa.
Hata mchezaji, hatuna mchezaji tishio Tanzania hii.
Hujanielewa. Nataka kujua timu ya Wandewa, tajie mchezaji mmoja ambaye pengine ndio tishio kwa timu yao, sio kwenu.
Basi sikia, mchezaji tishio kwa timu yao ni Salvatori kwa sababu amepata frame mbili kati ya frame walizozipata. Wamepata frame mbili na zote ameshinda Salvatori. Huyo ndio mchezaji tishio.
Hilo ndio nataka nilipate kutoka kwako. Basi nawatakia kila la heri katika mechi ya nusu finali.
Basi ndio hivyo. Shukrani ndugu yangu.
Mnasubiri nani na nani kati ya kwenye nusu finali?
Tuna nusu finali tunamsubiria kati ya Shooters watani zetu na Skylight A.
Mnasubiri nani na nani? Skylight.
Tunasubiri mshindi kati ya Skylight A na Shooters watani zetu.
Asante na nikutakie kila la heri katika nusu finali yenu.
Shukrani.
Bwana, huyo anaitwa Norbert Kobelo na nafikiri mchezaji kutoka Shooters ndo sijapata story au mawili matatu kutoka Shooters, lakini yupo Chamaki, anaitwa Chamaki Mtumbaya kutoka Shooters lakini yupo hapa Mbongolendi maana kapteni naona bado kapteni yule bado anaweka mambo sawa. Mbongolendi, mambo vipi? Unatokea Shooters eh?
Bwana safi sana. Ni tokea timu ya Shooters.
Bwana, game yenu vipi na Skylight A? Na mnaongoza 10-9.
Bwana, gemu matokeo mpaka sasa hivi ni 10-9, ila mpaka sasa na imani tunavyorudi sasa ni after break tutafanya vizuri, kwa sababu walitutangulia mbali, tukatuliza akili, tukarudi kwenye game. Mara tulitoka kwenye game kidogo, tukarudi tukashauriana vizuri, tukafanya sabu vizuri, na sasa hivi maana walitangulia 7-1.
7-1.
7-1, tulipata goli moja, wao wakatupiga game 7 straight.
Aisee, hiyo ni story mpya ndo naipata. Sikupata taarifa hizo kwamba walitangulia 7-1. Kwa mpaka sasa hivi ni goli
Goli sisi tunaongoza 10-9.
10-9.
Na maana wao
Ina maana nyinyi mmepata goli 9, wao wamepata goli 2 kutoka 7-1. Bwana, hongereni sana na niwatakie kila la heri katika mechi yenu hiyo.
Haina shida, shukrani sana, na naamini mimi nimeshakula vichwa vinne na malizia vyote, hamna yani kifupi nakula vichwa vyote.
Sasa ukiniambia unakula vichwa vyote wakati walianza 7-1 au ile goli moja ilikuwa la kwako?
Mimi ndo nilianza frame ya kwanza nikapata mimi goli la kwanza. Mimi nikaja kucheza frame ambao wana saba au ndo nikaja kukutana mimi frame yangu.
Hongera sana. Kwa hiyo kumbe nimepata stori nzuri sana kutoka kwa mchezaji ambaye ametupia magoli 4 na amebakisha moja katika frame 5. Bwana, kila la heri.
Shukrani sana.
Asante. Huyo anaitwa Mbongolendi. Huyo anaitwa Mbongolendi. Bwana Skylight. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Nataka kuzungumza yoyote. Naona kapteni wako kule.
Yoyote unaweza kuzungumza naye.
Yoyote. Nani? Mambo vipi? Halfan Ng'ombe.
Fresh
Swali. Taarifa nilizonazo kwamba mliongoza 7-1 dhidi ya Shooters. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea ni 10 kwa 10 kwa 9.
9. Ndio.
Nini kimepelekea mpaka mkapoteza kuto kujiamini kwa ruhusu Shooters kupata goli zote hizo? Kwa maana ya kwamba wakati 7-1 nyinyi mmepata goli 2 tu na wao kupata goli 9 mpaka kuwapiku na wao kuongoza goli 10 kwa 9.
Ni mchezo tunatokea. Ni mchezo tunatokea na umakini. Wametuzidi na sisi tumewazidi. Tulianza kuwaongoza kweli, baada ya kuwaongoza na wakarudi. Kwa hiyo ni mchezo.
Una imani kwamba break hii ya kupata nafasi ya kuongea na wachezaji inaweza ikaleta matumaini na kufanya mabadiliko mkirudi uwanjani?
Sana.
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 Basi nawatakia kila la heri na ushindi mwema katika mechi yenu hii ya awali kuelekea nusu finali kwenye mashindano haya.
Nashukuru sana.
Asante. Ebane, huyo ni Alfan Ng'ombe kutoka timu ya Skylight na nitarudi tena kuwapa kila hatua ambayo inaendelea hapa katika klabu ya Skylight Kijichi Mbagala. Asante.